Katika tume iliyoundwa na aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza David Cameron, ikaja ikachunguza juu ya suala hili, ikaja ikaonekana ya kwamba sababu kubwa ni wanawake wa Uingereza wameacha kuwanyonyesha watoto wao maziwa yao, wamekimbilia maziwa ya kopo. Jambo hili ndiyo limepelekea utapiamlo. Akasimama katika bunge la Uingereza akawaambia wanawake wa Uingereza na wanawake wote kwa ujumla dunia mzima kwamba warejee katika utamaduni wa kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama yake kwa muda wa miaka 2 kamili. Maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto. Wapenzi wasikilizaji wa redio yetu Sauti ya Qur'ani, aliyekuwa rais wa Marekani, Rais Obama, mkewe Michelle Obama amekuwa ni mwanamke wa kupigiwa mfano. Amekuwa akizunguka dunia mzima akiwaambia wanawake wenzake, akiwakumbusha wanawake wenzake ya kwamba maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto, na muda wa kumnyonyesha yule mtoto maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili. Umoja wa Mataifa umejiwekea mkakati wa maendeleo endelevu duniani, SDGs, Strategic Development Goals. Wataalamu wa mambo ya uchumi wa Umoja wa Mataifa wakaja wakasema ya kwamba mpaka itakapofika mwaka 2050 mataifa yote dunia mzima yawe yamepiga hatua kubwa ya maendeleo katika kufikia malengo yaliyowekwa juu ya mkakati huu wa SDGs. Lakini wanasayansi, madaktari wakaja wakawaambia watu wanaoshughulikia masala ya uchumi duniani pamoja na Umoja wa Mataifa kwa ujumla na serikali zote na mataifa yote ya kwamba jambo hili halitowezekana, kwamba itakapofika mwaka 2050 kwamba mataifa yote yawe yamepiga hatua kubwa ya maendeleo. Wakawaambia ya kwamba haitowezekana mpaka kwanza sharti mwanamke aelimishwe, ashawishiwe, ajengwe, aelimishwe, awe na utamaduni wa kumnyonyesha mwanawe maziwa yake kwa muda wa miaka 2 kamili. Tukifanikiwa katika jambo hili, ule mkakati wetu wa SDGs, Strategic Development Goals, ndipo utakapoweza kufanikiwa. Kutokana na hali hiyo, Umoja wa Mataifa ukaziagiza serikali zote na mataifa yote, basi mpaka itakapofika 2030 mataifa yote, serikali moja moja na taifa moja moja lina wajibu wa kuwekeza vya kutosha na kumuelimisha mwanamke vya kutosha na kumshawishi mwanamke na kumjengea utamaduni na uwezo mwanamke wa kumnyonyesha mwanawe maziwa yake kwa muda wa miaka 2 kamili. Tukishafanikiwa jambo hili mpaka itakapofika 2030, ule mpango wa maendeleo endelevu sasa duniani ndipo utakapoweza kufanikiwa. Hapa ukiangalia unakuja kuona ya kwamba maziwa ya mama na mwanamke, yaani mama kumnyonyesha mwanawe maziwa yake kwa muda wa miaka 2 kamili ni jambo lililokuwa kubwa sana na tukufu sana, kwa sababu wanasayansi wanatueleza ya kwamba dunia haitoweza kuendelea kufikia hayo malengo waliojiwekea ya maendeleo endelevu duniani mpaka kwanza yule mwanamke mama awe na utamaduni wa kumnyonyesha mwanawe maziwa yake Kwa muda wa miaka 2 kamili. Hii inaonyesha dhahiri ya kwamba jambo hili ni jambo lililokuwa kubwa sana, muhimu sana, tukufu sana, na ndi jambo ambalo linabidi lazima liangaliwe. Ikiwa kama mataifa ya dunia na serikali zote kwamba haziwezi zikaendelea mpaka mwanamke awe na utamaduni wa kumnyonyesha mwanawe maziwa yake kwa muda wa miaka 2 kamili, basi unyonyeshaji wa mwanamke kumnyonyesha mwanawe maziwa yake kwa muda wa miaka 2 kamili ni jambo lililokuwa kubwa sana. Uislamu ulikuwa ndiyo dini ya kwanza katika dunia katika karne ya 7. Qur'ani ilikuwa ndiyo kitabu cha kwanza katika dunia katika karne ya 7. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa yeye ndiye mwanadamu wa kwanza, nabii wa kwanza na mtume wa kwanza kulisema jambo hili katika karne ya 7 katika kitabu alichokuja nacho Al-Qur'anul Karim. Qur'ani katika karne ya 7 imetoa sura zipatazo 3 na aya zipatazo 3 zenye kulielezea jambo hili ya kwamba maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto, na muda wa kunyonya yule mtoto maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili. Qur'ani ilitangaza katika sura ya 2 Al-Baqara aya ya 233, kitabu hiki kwa mara ya kwanza kikasema, walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radhaa wa 'ala al-mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf. Sadaqa Allahu al-azim. Na wazazi wanawake waliozaa wawanyonyeshe watoto wao maziwa yao kwa muda wa miaka 2 kamili, kwa mwenye kutaka kutimiza malezi yaliyokuwa bora. Na ni jukumu lao pia wazazi wa kiume kwa hao wake zao na watoto wao kuwapa chakula, wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, kuwapa wao chakula na mavazi na mahali pa kukaa. Maelezo haya yalielezwa na kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim katika karne ya 7. Ieleweke ya kwamba wazungu karne ya 7 wanaiita ni karne ya giza, kwa sababu haya yote yanayosemwa leo na wanasayansi na wagunduzi mbalimbali, haya yote yanayokuja kujulikana leo na wanasayansi na wagunduzi mbalimbali katika karne ya 7 yalikuwa bado hayajasemwa, yalikuwa bado hayajagunduliwa. Na pia vitu vyote hivi katika vipimo vya kisasa kama vile darubini ya kuona mbali au karibu, ultrasound, X-ray, radiocarbon, 3D X-ray katika teknolojia ya hologram, WhatsApp, television, YouTube, email, radio na kadhalika na kadhalika. Vitu vyote hivi vilikuwa katika karne ya 7 havijavumbuliwa bado. Darubini ya kwanza katika dunia inavumbuliwa katika nchi ya Ufaransa na yule fundi mtengeneza miwani. Qur'ani ilikuwa tayari ina umri wa miaka 1000 na kitu. Qur'ani iliitangulia darubini ya kwanza duniani kwa miaka 1000 na kitu. Na haya yote tunayoyasema, likiwepo jambo hili la maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto, Na muda wa kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili. Wanasayansi, madaktari, wagunduzi mbalimbali hawawezi wakayasema haya isipokuwa kwa msaada wa vyombo mbalimbali kama vile darubini, ndipo watakapoweza kusema.